Msikilizaji wa DMS Radio, Online Radio and Television, jamani tuko na Baraka, Baraka Sadiki aka Fundi Mkono, the most electrifying point guard, ni mchezaji mahiri tulionayo, the lethal scorer wanapenda kumuita hivyo. Na kabla sija kujuza mengi kuhusiana na yeye, tungependa yeye mwenyewe ajitambulishe kwa wale ambao ni wapenzi, mashabiki na wakereketo wa mpira wa kikapu Tanzania waweze kumfahamu zaidi. Karibu Baraka.
Yes, mimi naitwa Baraka Sadiki, anacheza, ni mchezaji wa timu ya taifa ya basketball na klabu yangu ni ya JKT. Yeah.
Kuna mengi ambayo Watanzania wangetaka kujua kuhusiana na Baraka, kwamba Baraka ni nani na kwa nini basketball? Kuna michezo mingi sana mtu anaweza kucheza. Kwa nini ulichagua basketball?
Nilichagua basketball kwa sababu ya mazingira ambayo nilikuwa nikiishi yalikuwa yanaruhusu mimi kucheza kikapu, kwa sababu kulikuwa hamna mchezo mwingine wowote zaidi ya basketball. Kwa tukajiorganize na tukapata kocha mzuri, naye alipenda kufundisha, kwa akatuelekeza na tufundisha na sisi wenyewe tukapenda, ikatokea tumependa tu mchezo.
Baraka kama Baraka, bado tunataka kujua ka historia kafupi kuhusu Baraka kuanzia alivyoanza, mwanzo wake alivyoanza, ni mapenzi yake kutokea akiwa mdogo na ni vipi wazazi walikubaliana na wewe kuingia kwenye mchezo wa basket ama ilikuwaje?
Yeah.
Yaani tunataka kujua ka historia kafupi kuhusu Baraka huyu ambaye tunamuona leo.
Wazazi walikubaliana na mimi kwa sababu ya nilikuwa nacheza pia na naenda shule. Kwa huwezi kusoma bila kufanya michezo. Kwa michezo inakuwepo, na bahati nzuri kocha ambaye tulikuwa tuko naye alikuwa na mawasiliano mazuri na wazazi wetu. Kwa hiyo ikatupelekea sisi wenyewe tukawa tunapenda na wazazi pia wakawa wanatusupport kwa kile ambacho tulikuwa tunakifanya.
Kwa hiyo ni muda ulianza kucheza basket kuanzia mdogo ama ulianza kucheza basket ukiwa na umri gani?
Ni mdogo kama darasa la pili au la tatu. Yeah, kama hivyo.
Nikiangalia darasa la pili la tatu ni bado hata kwenye kamwili ni kadogodogo sana.
Mdogo sana.
Vipi hapo?
Ni kweli pia.
Na nasikia basketball inatakiwa uwe kidogo strong.
Yes, unaona hata sasa hivi sio mkubwa sana lakini shughuli inakuwa ni ngumu kidogo. Yeah. Yeah.
Natamani siku moja nikuone uwanjani.
Yeah, asante.
Yeah.
Ana kwamba kwenye kuongezea hapo, mimi na Baraka kidogo tuna historia, japokuwa fupi, sio ndefu, lakini tuna historia. Tulipata kukua pamoja, japokuwa sisi tuliwatangulia kidogo, lakini tulipata kukua pamoja. Na Baraka nyota yake ilianza kung'aa tokea tuko shule.
Okay.
Nakumbuka tulikutana naye katika michuano ya michezo ya shule za sekondari UMISETA, tukiwa katika shule kongwe, shule ya Kibaha, na alikuwa mahiri sana. Hivi ndio alikuwa MVP mwaka ule.
Yeah.
Ndio alikuwa MVP, yani mchezaji bora wale mashindano. Na nyota yake ilianza kung'aa mpaka kufikia hatua ya kuchukuliwa na jeshi letu la ulinzi wa wananchi wa Tanzania na kuweza kuhudumu pale kama mchezaji wa mchezo wa mpira wa kikapu.
Okay.
Na hakuwa peke yake. Kulikuwa kuna ndugu yake mmoja bwana. Tumemzungumzia sana pale nje kwa sababu alikuwa kama mapacha. Yaani ulikuwa ukimuona Baraka umemuona Alinani.
Na mwenzake, okay.
Kwa hiyo ni ana historia kweli, kama tunavyosema, ni ameanza kucheza mchezo akiwa mdogo, na tulikuwa wote kipindi kile JKT Mgurani Kurasini tukichezea pia Polisi Ufundi, tukaenda paka Uhasibu siku nyingine, paka Bandari, kota za Bandari pale Abbas, na kweli nyota yake iling'aa kutokea siku nyingi.
Nani ya. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo haya tunayoona leo hayakutokea tu from the clear blue sky, ni muendelezo wa kazi ngumu aliyoifanya, muendelezo wa mazoezi makali aliyofanya na muendelezo wa discipline, kwa sababu wengi walianza naye lakini hawapo tena naye.
Okay. Wakashindwa njiani.
Yes.
Yeah. Okay. Haya sasa tunaendelea na yale Deus, unajua kuna vitu vingine tunavitamani kuvijua kwa sababu kuna changamoto nyingi sana ambazo ziko hapa. Tuanze kwanza kuzungumzia hizi changamoto za hapa kwa sababu tukiangalia wazazi wengi sasa hivi wamekuwa tofauti sana. Ushanielewa eh? Yaani wamekuwa wakiwabana watoto wao kusoma zaidi kuliko kuangalia vipaji vya watoto wao. Ushanielewa? Kuna watoto wengi ambao wanapenda kucheza basketball na wazazi wapo, lakini wazazi wamekuwa wakiwabana kwenye masomo zaidi. Yaani mzazi anaona mtoto wake anaenda kucheza, hapana. Kwani unaenda huko, kwani uwe hivyo?
Yeah.
Sasa wewe kama wewe, tunataka utuambie sasa ilikuwaje mpaka ukaweza kumanage masomo na kucheza basket na mpaka hapo ulipofikia.
Wazazi tu wanatakiwa waelewe ni kwamba shule inaendana na michezo pia. Ukitaka mwanao afanye vizuri lazima awe anacheza. Mimi niliweza kumanage, sikuweza sana niseme, sikuweza sana, lakini at least kidogo niliweza kwa sababu mzazi wangu pia alikuwa na support. Kaambia mama, mimi shule sio sana, mimi nataka nicheze, naamini nikikazania kipaji ambacho niko nacho kinaweza kanifikisha mahali pazuri. Kwa mzazi wangu alinielewa, nikaa nacheza mwisho wa siku. Kwa wazazi tu wanatakiwa tu waelewe kwamba ili mtoto asome vizuri lazima acheze. Yaani michezo na masomo yanamweka mwanafunzi anakuwa yuko kwenye Utimamu mzuri pia.
Nipende kuongezea hapo kwamba kwenye swali langu la pili ni kwamba kumekuwa kuna dhana potofu na ni dhana ambayo kwamba tumekumbana nao sana kwamba mchezo wa basketball au mchezo wa mpira wa kikapu nchini Tanzania umekuwa ukihusishwa na watu ambao wako kwenye hadhi fulani ya maisha au ni watu ambao wako privilege, yani kwamba tunasema watoto wa kishua.
Yeah.
Najua tumekumbana nayo hiyo sana, na wewe najua ni shahidi kwamba wewe mwenyewe kama mchezaji ambaye umeweza kupenyeza jina lako katika medani tofauti tofauti za kitaifa na za kimataifa, unalizungumziaje hili na jinsi ya kuiondoa hii dhana katika vichwa vya Watanzania hususan wale mashabiki wa mpira wa kikapu?
Sawa. Hiyo kwamba watoto wakishua sijui sio kweli. Ukifuatilia hata Marekani watu wengi ambao wanacheza basket ni wametoka kwenye familia za kimaskini ndio wanacheza, kwa sababu wanakuwa wanatafuta kitu ambacho wanakitaka ili waje kuwasaidia wazazi wao na familia yao kwa ujumla.
Za kimaskini. Yes.
Tumeona hata mwenyewe sijatoka kwenye familia ambayo iko vizuri, ni ya kawaida tu, na umeona mpaka leo nafanya vizuri, umeona.
Ndio.
Kwa vitu kama hivyo. Hiyo mambo ya kishua, ukimuona mtu kwanza basket ni ngumu sana kucheza, yani ni ngumu, yani kama mtoto ina maana amelelewa kwenye mazingira yale kishua shua kama wanavyosema, itakuwa ni ngumu kucheza kwa sababu atagongwa, akichanika kidogo atashindwa kurudi, au mzazi wake akimuona kwa sababu mwanae ashamdekeza atashindwa kumruhusu tena aende kucheza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo basketball ni ngumu na hizo zana kweli ni potofu. Mtu yoyote anaweza kucheza kikapu akiwa tu na nguvu na nini na akili pia inamsaidia.
Lakini Baraka, kwa ninavyoona mimi au ninavyohisi mimi kwamba dhana hii inakuwa inapewa mashiko zaidi kutokana na kwamba ukiangalia facilities nyingi za mpira wa kikapu ziko mjini.
Ndio.
Ground zote nzuri, pitch zote nzuri ziko town. Umeelewa vizuri, ukicheki Ndo, ukicheki Abas, ukicheki IST, ukienda Upanga, yani kwamba vile vifaa ambavyo vinatumika katika michezo, na tunajua basketball ni mchezo ambao unagharimu fedha kidogo, si ndio?
Yeah.
Ni mchezo ambao unagharimu fedha, ni mchezo ambao uko financial very demanding. Sasa huoni kwamba ili upatikanaji wa hivi vifaa na viwanja kwa sehemu za mijini tu ndo inaleta dhana hii iweze kukua zaidi na kupewa mashiko?
Hiyo inawezekana pia, lakini kama kweli unaupenda mchezo utajitahidi mwenyewe, utaekaeka visenti senti vyako, utaenda kununua kiatu. Kweli viatu vya basket ni vya gharama pia, na jezi pia ni za gharama. Kwa hiyo hapo ni mchezaji mwenyewe. Unajua ukitaka kufanikiwa lazima uhangaike kidogo.
Ndio.
Mafanikio hayaji tu kwa sababu umekaa tu nyumbani ukapata mafanikio. Yeah, vitu kama hivyo.
Na for the hard work you have been doing, na umekuwa ni mtu ambaye umeweza kuonyesha hata kwa watu wengine ambao wanashiriki mchezo wa kikapu na ambao wameanzia chini. Tunajua historia yako, kwa mimi na umeweza kuisema kidogo tulipokutana na nini. Tunajua, kwa hiyo unajua mtu akipata mafanikio unaona kabisa kwamba huyu alianzia hapa, kwa hiyo ni jitihada zake zimemweka sehemu husika. Sasa tunataka kujua, yani watu wanataka kujua kwamba Baraka amewezaje ku maintain status yake kwa muongo mzima mmoja, kwa sababu tokea 2010 mpaka sasa bado unaendelea, jina lako linaendelea kuwa gumzo. Yani unapotaja Baraka sasa hivi everybody know what's the deal, si ndio? Tungependa kujua what's the secret.
Mimi cha kwanza nilipoanzia JKT sikuwahi kuhama timu nyingine yoyote. Watu wengi wanakosea, unakuta leo ipo timu hii. Kwa hiyo mimi nimekaa sehemu moja na viongozi au wamenilea mimi sehemu moja. Kwa hiyo ina maana ile pale inanipelekea mimi na kuwa najua kitu gani ambacho natakiwa nikifanye kwa wakati huo. Kwa hiyo ndo maana wamenipa misingi mizuri kaka zetu, kama wewe mwenyewe ulikuwa pale unaona pia.
Yeah, yes.
Wamenipa misingi mizuri mpaka na ukifuatilia wachezaji wengi ambao tulikuwa JKT wadogo wote wako kwenye peak mpaka sasa hivi ninavyokuambia, yani watu wote wako kwenye peak.
Ndio. Ndio, yes. Ndio.
Kwa hiyo tumepata misingi mizuri pale. Watu wengi ambao walikuwa na ama leo iko timu hii iko timu ile, sasa hivi hawaonekani, wamepotea. Kwa hiyo sisi tumestick sehemu moja, tumefuata mistari misingi ya kaka zetu, tunafanya vizuri mpaka sasa.
Sawa. Ana, naona umekaa unatuangalia, labda una chochote cha kudodosea hapo?
Nina mengi, nina mengi.
Ndio.
Kwa wakati anazungumza nilikuwa na tafakari vitu vingi.
Yeah.
Kwanza kabisa nimemwona amevaa NBA nikasema nataka kufahamu malengo yako sasa wewe kama wewe mcheza basket ambaye tunakufahamu kama Baraka, una malengo gani? Kwa hiyo tunatamani kwamba kujua kwamba unataka kuendelea tu kuchezea JKT na nini, ama unatamani kuvuka ng'ambo nje ya hapa, nje ya Tanzania, au malengo yako wewe ni yani ulijiwekea vipi kuanzia tokea umeanza?
Matamanio yapo, tangia nyuma sana, tangia tulivyokuwa wadogo. Kuna kipindi fulani tulipata trip ya kwenda Marekani, viongozi tu wakatukwamisha. Tulikuwa tuna moyo, tuna nini wa kwenda ya kucheza nje.
Pia hata sasa hivi malengo pia yapo, japokuwa soko limekuwa gumu sana la kwenda nje, lakini kuna promotion ya timu nyingi sana ambazo zinataka, lakini mimi nilifocus sana niende kucheza timu za Europe wapi huko ya.
Mm. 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 Mm.
Lakini hapa offer za East Africa zimekuwa nyingi sana, lakini mimi bado sijazitaka kwenda kuchezea offer za hapa za karibuni.
Haujazitaka.
Nikipata offer deal ya mbali tunaweza tuka communicate tukafanya kazi.
Mm. Mm. Na mpaka sasa hivi vipi? Huko bado hujafikia huko ulikotamani kufika ama bado hujapata connection?
Malengo yalikuwepo, connections zilikuwepo, nimepata timu moja ya Senegal.
Mm. Mm.
Ndio tupo kwenye mazungumzo, tulikuwa tunazungumza hapo katikati ndio ikatokea corona.
Mm.
Kwa hiyo tukastop kidogo. Sasa hivi pia tumeanza mazungumzo, kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo katikati.
Mm. Vipi sapoti ya serikali nyie kama wacheza basket mnazipata? Kwa sababu tukiangalia hata kwenye timu hizi, kwa mfano timu pinzani Simba na Yanga, kuna baadhi ya wachezaji wanapata sapoti ya serikali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au sapoti ya timu yako yaani kutoka hapa kuuzwa labda sehemu nyingine, kama vile mpira wa miguu tunavyouona, kwa sababu yani kwa sasa kinachofahamika sana ni kwa upande wa mpira wa miguu.
Yeah.
Tunaona wachezaji wengi wanatoka Tanzania kwenda nchi zingine, wanaita kwamba wanakuwa na wale ni mapromota, ni promota eh?
Nyingine.
Wale ambao wanawatafutia timu.
My agents, my agents.
Yes, wanawatafutia kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Nyie kwa upande wenu, kwa upande wa basket vipi hilo?
Hili kwa upande wa basket hakuna, limekuwa gumu. Lakini mimi na sijaelewa kwa nini, kwa sababu mchezo wetu wa basketball hapa Tanzania haujawa mkubwa sana.
Kwa nini? Mm. Mm.
Yaani watu ndio wanajitahidi kufanya ufike sehemu ambayo wenzetu wamefikia pia.
Mm. Mm.
Kwa mimi nilipopata timu ya Senegal nikampata agency ambayo yeye anataka kusimamia issue zangu zote.
Mm. Sawa.
Kwa mchezaji mwenyewe unatakiwa ujiuze kwanza.
Mm.
Unapojiuza, kwa sababu basketball yetu haijawa kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo unapojiuza wewe, ukishajiuza ndo unaweza kupata watu ambao wanaweza kukusaidia ukafika sehemu ambayo wewe unataka.
Mm. Mm.
Lakini basket kwa hapa Tanzania haijawa kubwa sana, ambayo inaweza kumsababishia mchezaji watu wakakuangalia wakasema huyu tunamchukua, baada wewe mwenyewe kufanya kitu. Alifanya kitu wewe pia kwanza, afu ndo watu watakuja.
Kwa mfano kwa Tanzania mchezaji mkubwa ambaye mimi namfahamu ni HASHIM THABIT.
Yeah. Yeah.
Ndio mchezaji ambaye alivuka kimataifa na ndio mchezaji ambaye nafikiri watu wengi sana wanamfahamu kimataifa.
Ndio, kweli kweli.
Yes, unajifunza nini kupitia HASHIM THABIT? Ama ni kitu gani ambacho umekipata kupitia kwake yeye?
Hashim ni mchezaji mkubwa, amepiga hatua kama ulivyosema, ameenda kucheza Marekani, ligi kuu ya dunia nzima tuseme ya.
Sana. Mhm. Mm. Yes.
Tunajifunza vitu vingi pia, lakini sikujua kwa nini kilimkwamisha Hashim.
Mm. Mm.
Lakini nilisikia tu maneno anaongea ongea na nini pembeni, lakini kama mimi ningepata nafasi ya kwenda pale, sidhani kama ningetoka.
Mm.
Yaani mpaka ningezeeka pale pale kama
Inawezekana na yeye alisema hivyo mwanzoni before hajaingia, lakini alivyoingia ndo mambo yakawa mkanganyiko.
Baraka ana njaa sana.
hapo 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 hapo.
Baraka ana njaa sana.
Hapo hapo. Hashim hajapita kwenye miziki.
Eh.
Kwanza Hashim alikuwa hapendi basket.
Mm.
Unajua Hashim
Yeah.
Lakini kutokana na muonekano wake
yeye muonekano ndo
Yeah.
akalazimika.
umemfanya, muonekano ndo umemfanya Hashim afike pale.
Mm.
Lakini kama sisi ambao tumeanza from beginning kucheza kikapu mpaka ningepata nafasi hiyo nakwambia mimi ningezekea pale.
Unaipenda, yes.
Singetoka kama yeye, unaona ameenda kucheza misimu miwili mitatu ameondoka.
Basi.
Yaani yeye hakuwa yani haikuwa anapenda.
Yes. Mm.
Na ikumbuke wakati Hashim anaenda Marekani, unajua Hashim bwana alipata bahati sana.
Mm. Yes.
Unajua Hashim alikuwa ni draft pick moja na kina Stephen Curry, kina Blake Griffin, kina yule jamaa Houston Rockets nani, James Harden.
Yeah, Stephen Curry, kina James Harden.
Hebu angalia hao watu, sasa hivi ni world class players.
Yeah.
Mm.
Alafu wewe umefell out of the map. Yaani kweli ni kitu cha kustaajabisha.
Sana.
Mm.
Kwenye swali jingine hapo Baraka, nipenda kusema kwamba hatuwezi tukakataa kwamba tumepiga hatua basket ilipokuwa kipindi kile.
Mm.
Nakumbuka kama tulivyokuwa tumezungumza awali pale nje kwamba nyie mnapokea kijiti sasa, si ndio?
Ndio, ndio.
Mlipokea kijiti kutoka kwa kina Brother Mgaya, kina
Mm.
Yeah.
Rodman, kina Kusiga, kina Kisoki, kina nani wengine, kina Brother Salim, kina Makene na watu kama hao.
Kusiga. Yeah. Makene. Yeah, sure.
Sasa what do you think kwamba yani nini ni hold up katika basketball ya Tanzania? Nini kikwazo? Na wewe ambaye ni mchezaji sasa hivi ni mahiri na ambaye umeweza kupenyeza jina lako katika medani za kimataifa, ukizingatia kwamba kipaji chako kimeonekana katika mashindano ya kimataifa pia, unahisi tatizo ni nini na una suggest, yani unashauri nini kifanyike ili basketball sasa kwamba kutoka tu kwenye ule mwamko wa sehemu za mijini, kwa sababu basketball Tanzania hapo inapigwa sehemu za mijini tu.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Ukiangalia Arusha tunacheza, Dar es Salaam tunacheza, Dodoma tunacheza, Mbeya unajua, lakini ligi inayofahamika ni ligi ya Dar es Salaam tu peke yake.
Lakini ligi kubwa ambayo inatambulika ni ya
Mm.
Unaelewa vizuri, ndio ligi yenye udhamini na yenye watu wengi.
Kweli. Mm.
Sasa wewe Baraka kama mchezaji na mdau wa siku nyingi, kwa sababu miaka 10 kwenye game sio kitu cha kidogo. Kwa unajua una mengi ya kushauri, tungependa kufahamu nini unahisi kifanyike ili basketball iweze kukua.
Hilo swali nimeulizwa mara nyingi sana. Ili kifanyike basketball yetu iweze kukua ni swala zima la uongozi. Unajua uongozi uko strong, mambo yote yanakuwa tunaona football uongozi wao uko strong.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona ligi inakuwa kubwa, watu wanacheza, wachezaji wananunuliwa pesa nyingi.
Hata royalties zinaongezeka, mambo ya pesa ya.
Yeah. So basketball wachezaji kwanza wanajitolea.
Mm.
Unajua mtu anatoka nyumbani kwake na nauli yake mwenyewe anaenda kucheza, yani anapenda tu ule mchezo. Kwa hiyo shida kubwa mimi nahisi ni viongozi tu ambao wapo kwa sasa wanashindwa tu kufanya vitu vya msingi ambavyo vinaweza kufanya wachezaji tukaanza kuuzika au tukatamaniwa au wachezaji tukaanza kulipwa pia.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo shida kubwa ilipo kwenye swala zima la uongozi.
Mm.
Hilo swali nimeulizwa mara nyingi na mimi nikijibugi lazima nijibu hivi kwamba viongozi
Viongozi wanawaangusha.
wanatuchanganya yani. Viongozi wanatuangusha. Na maana
Na kwenye swala la viongozi, kuna kipindi mlikuwa kuna michuano mlienda kucheza nchini Rwanda, jiji la Kigali, si ndio?
Mm.
Yeah, sure.
Na kuna complaints zilikuwa nyingi sana miongoni mwa wapenzi wa mpira wa kikapu kwamba kuna baadhi ya wachezaji waliachwa na walistahili kuwepo kwenye timu, lakini kwa kisingizio tu cha utovu wa nidhamu, sababu ambazo
Yeah.
Mm.
mashabiki wengi waliona kwamba ni upendeleo aina fulani uliokuwa umefanyika. Tunaomba tutolee ufafanuzi hilo.
Mmoja wapo nilikuwa mimi. Nilichaguliwa kwenye timu ya taifa. Kwanza tulichaguliwa kwenye timu ya taifa mara ya kwanza mwaka juzi tulienda Kampala, Uganda.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Nakumbuka.
Tukacheza, hatufanikiwa qualify yale mashindano.
Yeah.
Yeah, ile ilikuwa ni timu ya taifa. Kwa mazingira ambayo tulikuwa tupo, tunaishi, tunashindwa. Unajua mchezaji bwana, ukitaka acheze poa lazima kuna mazingira umwekee, akae sehemu nzuri, ale chakula kizuri, aweze kuperform vizuri.
Mm. Sawa, ni kweli. Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tukai sehemu nzuri, hatuli tunavyotakiwa kama wachezaji, tumesafiri umbali mrefu, tunaondoka na gari.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinasababisha tunashindwa kuperform vizuri.
Mm.
Kwenye hiyo issue hiyo ilikuwa Nairobi mwaka jana nafikiri, mwaka jana ya. Tulichaguliwa kwenda. Shida kubwa ilikuja, si wengine tunafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali.
Mm.
So, kwa hiyo ukinitaka mimi lazima uongee na mwajiri wangu kwamba bwana mtu fulani tunamhitaji.
Uongee na mwajiri wangu kwanza.
Mm.
Ndio.
Unajua sasa wao wenyewe walichukulia mambo kirahisi kwamba Baraka njoo mazoezini.
Kirahisi. Yeah.
Nikamwambia hiyo mimi haiwezekani.
Mm.
Ukitaka mimi julisha kwanza ofisi, mambo mengine yaweze kuendelea.
Mm.
Kwa wao wakanachukulia rahisi. Mwisho wa siku pia mimi nilikuwa niko likizo, ya. Kwa mwisho wa siku sasa nakuja kuonekana mimi sina nidhamu. Na kati tuliongea before kwamba bwana ukinitaka mimi nije kujoin kwenye timu niandikie barua.
Kweli.
Yeah.
Ya, hilo swala la kusema mambo ya nidhamu kweli, baada ya mimi kulijua na complaints zilikuwa nyingi, malalamiko yalikuwa mengi.
Mm.
Madogo ishaanza kujisikia na nini na nini na nini.
Yeah.
Lakini baadaye hata mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao walihusika sana katika kutetea hili swala.
Yeah.
Mm.
Unamtaka mtu fulani, mtu huyo yupo kwenye taasisi fulani, fanya official, rasimisha kile unachokihitaji.
Fanya official. Mm. Mm.
Mtu yupo kwenye taasisi nyeti, nenda kwa wahusika, jamani, tunaomba huduma ya mchezaji wenu.
Usika.
Mm.
Barua na mikakati itapangwa jinsi ya uondokaji wa huyo mtu na ukaaji wa huyo mtu
Itapangwa sawa.
Mm.
mpaka hapo michuano hiyo itakapoisha. Lakini tukiachana na hilo, tunakumbuka kuna michuano mlienda, alafu kama maandalizi yenu hayakuwa mazuri hadi mkafikia point kwamba mlikuwa mnapost Instagram watu wachangie pesa
Yeah. Yeah. Yeah, ndio hiyo ya Uganda hiyo.
ya Uganda, eh?
Yeah. Ya Kampala hiyo.
Yaani ya Kampala, niliona ile. Tatizo lilikuwa ni nini?
Aliona hiyo ilikuwa Nyerere ile aliona. Ni nani? Steve.
Steve, yeah.
Steve ndo alipost kwenye ukurasa wake.
Ndio alipost kwenye ukurasa wake.
Alikuwa na rafiki yake kule Kampala, rafiki yake sio yuko kwenye taasisi gani, akatusaidia pesa kidogo ya chakula na nini.
Ndio.
Du.
Lakini ile ilikuwa ni national team. Sasa timu ya taifa
Mm.
Baraza kama baraza la basketball linafanya nini?
inasafiri. Sasa hapo sijajua. Sasa shida kubwa, sasa shida inakuja ndio nilipokuambia viongozi mara ya kwanza.
Ndio.
Unajua? Kwa sababu sisi tunasafiri ni timu ya taifa, tunaenda kuwakilisha nchi.
Mm.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ina maana balozi anajua nani, kila mtu anafahamu. Kwa hiyo mambo kama haya yanatokea inakuwa si yako nje ya uwezo wetu.
Mm. Okay. Wakati tunaendelea kutamatisha, kuna kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa hapa najiuliza, natamani, nakitamani sana kitokee kwa sababu nafikiri mpira wa miguu umepewa kipaumbele sana. Kipaumbele kikubwa sana. Tukiangalia zikicheza mechi pinzani Simba na Yanga, uwanja unajaa, unajaa.
Unajaa sana.
I'm not sure kwamba uwanja wa basket unajaa kama vile. Na viwanja vyetu ni vidogo vidogo, si ndio?
Hapana. Yeah.
Hakuna uwanja kwamba ni mkubwa ambao tukasema kwamba ni uwanja mkubwa tunaingiza watu 1000, 2000. Ushanielewa? Nyie hamtamani kwamba kuona kwamba yani mpira, jinsi mpira watu wanavyojaza, watu wanakuwa mashabiki, hamtamani kwamba na nyie muwe mnafanya vitu kama vile?
Yaani timu zetu ziendelee ziwe, kwa sababu tukiangalia timu za wenzetu nje wana uwanja mkubwa na mashabiki wanakuwa ni wengi, wanajaza.
Tunatamani. Yeah. Wengi sana.
Kwa hiyo hata kipato cha kuendesha timu kinakuwa kinapatikana.
Inakuwa
Shida ni nini kwa Tanzania ama shida ni nini kwenye timu zenu hizi za basketball?
wachezaji tunatamani mashabiki wapo kwa sababu hamna mashindano yanayochezwa bila mashabiki.
Mm.
Unajua tunatamani, ila kuna mashindano yanaanzishwaga yanaitwa Sprite Blue Kings.
Mm.
Yanaanzishwaga, yanapigwa sana promotion yale mashindano.
Mm.
Unakuta ukienda kwenye game hivi mwenyewe mpaka una enjoy.
Yeah, nakumbuka.
Watu wengi wanajaa kwa basketball yetu ya hapa.
Mm.
Ukiondoa hayo ambao wana, kwa mfano labda nyinyi mnaweza mkaanzisha tournament.
Yeah. Mm.
Nyinyi si mna radio, mna TV, mna nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nyinyi mnapofanya yale matangazo mnawaamsha watu. Yaani Watanzania bado watu hawajafikia level kubwa sana.
Mm. Hajawa active kuangalia, yes.
Watu wanasikiza radio, wanasikiza TV.
Mm.
Kwa watu ukiwaamsha kwenye radio na TV, nazungumza promotion.
Mm.
Kwa kuwa kuna promotion mambo yanakuwa yanaenda.
Kwa hiyo kwenye upande wa basket promotion bado haijawa kubwa.
Bado iko chini sana.
Mm. Kwa hiyo tumalizie malizie sasa kwenye upande sasa, tuachane na hilo.
Yaani iko yeah.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe sasa kama mchezaji wa basketball?
Changamoto ni zipo nyingi.
Mm.
Zipo nyingi changamoto. Wachezaji wengi wanapenda kwenda kucheza sehemu kwa sababu mtu anataka, nimecheza basket kuanzia mdogo na mimi nataka basket ije kunilipa. Unajua? Sasa unakuta hakuna hicho kitu.
Mm.
Na watu wengi wanapenda, unakuta watu wanajitolea pesa wenyewe.
Mm.
Umeona, mtu anajinunulia mwenyewe kiatu. Yaani anapenda mchezo, anacheza, anaumia, lakini anajitolea mwenyewe pesa.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi, wachezaji wengi wana matamanio ya kufika sehemu ambayo anapotaka yeye afike.
Mm. Okay.
Na nipende kuongezea hapo Ana katika hiko ulichokizungumzia ya kwamba kwa nini basketball kunakuwa hakuna haipei coverage kubwa kama inavyopewa mpira.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Unajua hizi sports watu wanaona kama ni sports, lakini that's business, ile ni biashara na tunabidi tu financialize kila kitu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kwenye monetization process ya mchezo wa basketball bado iko chini sana, kwa sababu hata unaona wadhamini wachache.
Mm. Okay.
Nataka nimkumbushe Baraka, kuna fainali moja ya Bibo Kings nini mlifanyia UD pale, unakumbuka?
Mm.
Yeah.
Watu walijaa Tanzania, ni mechi ya ligi.
Mm.
Watu walikuwa ni wengi. Sasa unaona kabisa kwamba mechi ya ligi haijazi kuliko inavyojaza Bibo
Mm.
Yeah, tournament.
King, kwa sababu unaona kabisa kwamba ile tournament watu waliwekeza pesa zao,
Mm.
Pesa.
Mm.
watu waliwekeza kwenye matangazo, kwamba waliwafanya watu wawe aware kuliko kufanya vitu hivi kwamba regular, yani ile kimazoea kwamba najua watu watasikia tangazo na watu watakuja.
Mm. Mm.
Swala la mwisho kwangu Baraka, kwamba tumezoea kuona kwenye mpira miguu kunakuwa kuna kitu tunaitwa kwenye mchezo succession, generation succession, kwamba wanaanza kina tuseme kina Kisoki, watafuata watu fulani. Kwa mfano kama ile kama kwenye football tulivyokuwa na Taifa Stars afu nakuja Serengeti.
Yeah. Yeah.
Sasa ningependa kujua kama nyinyi basketball mmejipangaje kuhakikisha kwamba, kwa sababu no one maintains an age forever, si ndio?
Yeah.
Mm.
It will reach a time you have to step out. Lazima ukae pembeni uangalie, si ndio?
Sure.
Sasa mna mkakati gani, au nyinyi kama wachezaji au nyinyi kama na pamoja na viongozi wenu mmepanga mikakati gani kuhakikisha kwamba hii the golden generation ambayo mpo nayo nyinyi na kina Alinani na wengineo wengi inaendelea kuwepo hata kama nyinyi baada ya kuondoka?
Yeah. Hilo swali zuri sana. Watu wanaendeleza, kuna youth sasa hivi zimeanzishwa nyingi tu. Japokuwa mimi sijaanzisha na nilipewa ushauri wa bwana nifanye hicho kitu, nikasema nikifanya sasa hivi hicho kitu wakati mimi nipo kwenye peak
Mm.
Kwenye peak.
nacheza itakuwa ni ngumu.
Yeah.
Lakini watu wapo wanaanzisha na support pia.
Mm.
Juzi tu nilikuwa Zanzibar kwenye kuna kijana mmoja kule amejitolea, ana youth yake inaitwa Zaiba.
Mm.
Anatutukanishaga kila Jumamosi, anachukua watoto wanafundishwa. Kuna Mchenga Youth Academic inafanywa kila Jumamosi.
Yeah. Na kuna ile ya kina Musa Chacha niona na watoto tambaza pale sijui.
Yeah.
Yeah.
Kwa watu wapo wanafanya. Yes. Kwa mimi ikifika time nitafanya, lakini watu ambao wapo sasa hivi wanafanya tuna support. Kwa mfano kama t-shirt unanunulia, socks watoto una motivate wanakuja.
Yeah. Sasa tumeuliza maswali ambayo yako general zaidi. Sasa tuingie kwenye tactical questions za kimchezo zaidi. Basketball ni mchezo wenye nafasi tano, si ndio?
Ndio.
Ambao zimegawanyika katika makundi mawili mawili na kundi moja. Kwamba we have guards, we have forwards. Kwenye guards tuna watu wawili, kuna point guards na shooting guards. Kwenye forwards tunao wawili, power forwards na small forwards.
Yeah.
Tunabakia center peke yake.
Yes.
Why did you choose point guard?
Nimechagua kwa sababu ya kwanza height yangu ambayo niko nayo, siwezi kucheza center na kati height yangu ni ndogo.
Yeah.
Pia yani tuseme tu ni hivyo kwa sababu height yangu.
Mimi najua wewe ni shooter mzuri.
Yeah, of course.
Kwa nini ukuchagua shooting guard? Yaani wewe primary responsibility yako hiyo ni kushoot. Kwa nini ukaenda kwenye point guard?
Point guard mara nyingi Kocha nitumie kama namba moja, lakini atanitumia endapo na situation itatokea pia.
Yeah, okay. Lakini tumeona kwenye baadhi ya game nyingi nilizokufuatilia, kwenye kota ya kwanza unacheza kama SG, alafu baadaye kutokana na defense ya timu husika wakiamua kuswitch na wewe, na wewe utaswitch nao, ambapo sasa unarudi kati na kuwa the playmaker, una make
Yeah. Yeah. Na change. Yeah. Yeah.